Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Kocha Mbelgiji wa Young Africans ameanza na mastaa wawili ambao amewataja. Unafahamu ameshatua kikosini Young Africans kocha mpya na tayari ameshakwisha kuanza majukumu yake kama kawaida. Sasa baada ya siku chache tu kupita, kocha mkuu wa Young Africans ambaye alikuwepo mitaa ya Unguja kule ama visiwani Zanzibar, ambapo kocha huyo alionekana wakati akifuatilia kwa umakini mkubwa mchezo ambao ulichezwa wa Young Africans na Mtibwa Sugar ambao waliweza kutolewa kwenye hatua ya matuta ama hatua ya penalty, huko mara kadhaa akionekana kocha huyo kuweza kuhoji vitu kutoka kwa wenyeji wake ama mwenyeji wake ambaye alikuwa naye siku hiyo ya mchezo, na picha ambazo pia zilikuwepo zinasambaa zinamwonyesha alikuwa yuko jukwani. Mmoja wa watu waliokuwa nao karibu ambaye ni kiongozi wa Yanga amesema kwamba alionekana akiomba kufahamu baadhi ya majina ya wachezaji ambao aliwataja kwa majina, na baadhi yao wameonyeshwa kabisa kwamba wamefurahishwa pia na kuweza kutoa kwa kocha mpya. Kocha wetu hakupata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wala benchi la ufundi baada ya mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar pale uwanja wa Amani, lakini alikuwa akifuatilia kwa ukaribu mchezo huo na kuangalia kila hatua na uwezo wa kila mchezaji katika mechi hiyo. Na baada ya kuweza kumalizika kwa mechi, aliomba apewe taarifa za baadhi ya wachezaji kutokana na kutoka kwa watu wa karibu wa timu hiyo ili kujua ni namba ngapi katika timu, jambo ambalo limeelezwa kuwa ni namba 3 pia, ama mchezaji huyo ambaye alimtaja kocha huyo na akaambiwa kwamba ni mchezaji namba 3 ama amekuwa akipata nafasi kama mchezaji wa tatu. Maanake kuna chaguo la kwanza, la pili, alafu yeye ni chaguo la tatu. Pia alitaka kufahamu zaidi juu ya taarifa za beki mpya ambaye amesajiliwa kikosini Young Africans, na mzungumzia Adeyun Ahmed Saleh ambaye ametua mitaa Twiga na Jangwani, iwapo ni mchezaji wa kikosi cha kwanza ama naye pia alikuwa kikosi kipi, alipewa taarifa zake kamili. Nadhani kuna kitu amekiona, hivyo akataka kukifanyia kazi. Pia akauliza iwapo kikosi kilichocheza mechi hiyo ni cha kwanza ama la, na kutaka kujua taarifa za wachezaji waliopo pamoja na wale ambao ni majeruhi. Lakini pia amenukuliwa akisema kwamba imeelezwa kuwa kuna baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza hawakucheza, hivyo aliishia hapo, huku akiwa amerekodi kila kitu. Tunaamini kuna vitu ameviona na kuweza kuvifanyia kazi, alisema mtu aliyekuwa kwenye msafara wa kocha huyo siku ya mechi ama siku ya mchezo ambapo Young Africans ilikuwa ikicheza mbele ya Mtibwa Sugar. Na master hao wawili ambao alianza nao ama ameanza nao na amewataja ni Adeyun Ahmed Saleh pamoja na Ramadhani Kabwili ambaye alicheza ama alikuwepo sehemu ya kikosi ambacho kilikuwa kinacheza kwenye mchezo huo waliocheza wa mashindano ya Mapinduzi, lakini hawakufanikiwa kuweza kupita katika hatua nyingine ama hatua iliyokuwa inafuata. Kwa hiyo imeaminiwa kwamba ameona kitu ama kuna kitu amekiona kwa wachezaji hawa wawili ambao aliwataja na kutaka kuweza kujua. Maanake ni kwamba inawezekana kiwango ambacho alikionyesha Adeyun Ahmed Saleh kilimkuna kocha LUC Eymael na kutaka kuweza kufahamu kwamba je, Adeyun ni mchezaji wa kikosi kipi? Lakini pia Ramadhani Kabwili golikipa ambaye ni kijana ama golikipa kutoka kwenye kikosi cha vijana cha Young Africans na sasa hivi amekuwa pia akipata nafasi mara kadhaa hivi kwenye baadhi ya michezo amekuwa akiaminiwa. Kwa ni wachezaji hao wawili ambao wameanza kutajwa na kocha Luki ama alianza kuwataja, na hii ni kama salamu ambazo unaambiwa kwamba Yanga kaeni mkao wa kula, kwani kocha mkuu huyo mpya wa kikosi hicho Mbelgiji LUC Eymael ametoa ahadi ya kuweza kuirudisha timu hiyo katika nyakati zile za ushindi, na juzi akiwa kwenye mechi aliomba baadhi ya hayo majina ya mastaa wawili wa timu hiyo, na kauli hiyo aliitoa mara baada ya kuweza kutoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, kisha akapanda ndege nyingine kwenda pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweza kuangalia mchezo wa nusu fainali ambao ulichezwa na uliokutanisha Young Africans pamoja na Mtibwa Sugar, na Yanga ikatolewa kwa penalti 4-2 dhidi ya wakatamiwa hao kutokea pale mkoani Morogoro. Kocha huyo ambaye amejiunga na kikosi hicho akimrithi Mkongomani Papa Mwinyi Zahera aliyesitishiwa mkataba wake kabla ya Charles Boniface Mkwasa Master aliyekuwa akikaimu nafasi hiyo, na alifanikiwa kuweza kukiongoza kikosi hicho kwenye baadhi ya michezo ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara na kukiwezesha kikosi cha Young Africans pia kuweza kuibuka kwenye na matokeo ushindi kwenye michezo hiyo yote ambayo Charles Boniface Mkwasa Master alikuwa akikinoa kikosi hicho. Lakini pia Master alionyesha mchango mkubwa ama alikuwa miongoni mwa makocha ambao naweza kusema kwamba waliiweza Young Africans kwa kipindi ambacho alipewa timu. Kwa kipindi cha muda mfupi amefanikiwa kuweza kutoa tuzo ya kocha bora mwezi wa 12, lakini pia amefanikiwa kuweza kuichukua Young Africans wakati ikifundishwa na Mwinyi Zahera ilikuwepo kwenye nafasi ya 16 ya msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na sasa hivi ameipeleka timu hiyo katika nafasi ya 4. Maana yake ni kwamba ni mafanikio ambayo aliyapata kwenye michezo ambayo timu hiyo ilikuwa ikishiriki. Kwa hiyo shukrani pia za dhati kwa Charles Boniface Mkwasa Master kwa kuifikisha Young Africans eneo ambalo ni zuri kwa sasa hivi, naweza kusema hivyo, tofauti na kule ambako walikuwepo. Pengine wangeendelea na Mwinyi Zahera, mambo yangeendelea kuwa bado magumu sasa hivi na tungeendelea kuiona Young Africans ikifanya vibaya. Hivyo viongozi waliweza kuliona hilo mapema na akaona kwamba waachane na Mwinyi Zahera. Kocha LUC Eymael ambaye alizungumza na uongozi na umempa masharti ya kuweza kuhakikisha anatoa mataji ya ligi kuu na kombe la FA, yani lile la Azam Federation Cup ambayo Young Africans inashiriki ama inacheza kwenye michuano hiyo, na amesema kuwa ametoa Yanga ili kuweza kurejesha furaha iliyopotea kwa muda, na anaamini ushirikiano atakaoupata kutoka kwa uongozi wa na wadhamini utasaidia kuweza kutimiza malengo yake. Kocha amewaahidi pia mashabiki wa Yanga kuwa atahakikisha anatimiza majukumu yake kwa umakini mkubwa, ikiwemo kukiandaa kikosi kinacholeta ushindani wa kuchukua makombe kwa kipindi chote atakachokuwepo Yanga, na kuongeza kuwa mara baada ya kukabidhiwa kikosi hicho amepanga pia kuweza kuangalia kwa siku mbili hizi ili kuweza kuwasoma wachezaji wake kabla ya yeye kuanza kuingiza maufundi mengine atakayohakikisha wanabeba ubingwa wa ligi kuu unaotetewa na Simba ama ambao huko mitaa ya Kariakoo na Msimbazi kule kwa misimu miwili mfululizo, na Young Africans wamekuwa wakilisaka taji hilo ama wamekuwa wakipambana kuweza kulichukua taji hilo, lakini bado hawajafanikiwa. Pengine jitihada zao msimu huu wanaweza wakafanikiwa ama vipi mbele ya LUC Eymael? Tusubirie tuweze kuona. Amenukuliwa kocha akisema kwamba ninafurahi kuwa hapa na kuwa sehemu ya kikosi cha timu kubwa barani Afrika Yanga, na nipo hapa kwa maana kubwa moja tu, kuirudisha Yanga katika nyakati zile za ushindi na kuwapa furaha mashabiki. Hivyo ninawaahidi wapenzi na wanachama wa klabu hii kuwa nitafanya kazi kwa bidii ili kuweza kuimarisha timu yetu, na mara baada ya kujiunga na timu haraka nitaanza kufanya kazi ya kuweza kutengeneza timu. Akaendelea kusema kwamba nitakuwa uwanjani kuwatazama vijana wangu ili nipate taswira wapi kwa kuanzia wakati timu Ikicheza ama ilipocheza katika mchezo wake wa nusu fainali ya Mapinduzi Cup dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo hayo ni malengo ambayo kocha ameweka mwenyewe, ameahidi kwamba atarudisha furaha na nyakati za ushindi ambazo wanajangwani wanazihitaji zaidi kuliko kitu kingine chochote. Lakini pia taarifa ambazo zipo ni kwamba uongozi ama mabosi ambao wamempa kazi wamempa masharti ya kuweza kuhakikisha kikosi hicho kinatoa ubingwa wa mataji ya ligi kuu pamoja na kombe la FA, kwa sababu ndo mashindano ambayo yamebakia na Young Africans inashiriki baada ya kuweza kutolewa kwenye michuano ya kimataifa ambayo ingali inaendelea. Kwa hiyo hayo ni masharti ambayo anatakiwa kuweza kuyatimiza, na nafikiri ni kwa mujibu wa mkataba ambao amepewa na Young Africans, na kila lenye heri kwa Luc kuweza kuhakikisha kwamba anafanikisha hayo yote. Na kwenye kufanikisha hayo tayari tumeshaanza kuona kwamba namna ambavyo amejipanga kwa kuweza kumleta kocha mwingine ambaye ni kocha wa viungo, lakini pia atakuwa ni kocha msaidizi kwa maana ya assistant coach ambaye atakuwa akisaidiana kwa ukaribu zaidi na kocha mkuu LUC Eymael ambaye ametua kikosini Young Africans. Na taarifa ambazo zipo kwamba bado hajatangazwa kocha msaidizi ambaye atakuwa kwa ukaribu zaidi, kwa sababu Riedoh Bardien ambaye ametangazwa kuwa ni kocha wa viungo, lakini pia kocha namba 2 msaidizi aliyetua hapa nchini Tanzania, lakini bado hawajaweka wazi kwamba ni nani ambaye atakuwa sasa kocha msaidizi namba 1 kwa kocha Riedoh Bardien. Haya yote tunasubiria, na nitakapopata taarifa hizi basi nitaweza kuhakikisha na kufahamisha ili pia uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Yanga naweza kusema kwamba wameamua kwa hiki ambacho tunakiona sasa hivi pamoja na wakishirikiana na GSM kwa karibu zaidi, ambao wamekuwa wakiweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini miongoni mwa yale ambayo umeyasikia kwamba kocha ametaka ama alitaka kuweza kufahamu kuhusiana na Ramadhani Kabwili pamoja na Adeyun Saleh Ahmad miongoni mwa mabeki ambao wamesajiliwa na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ameanza kuwataja mastaa hao. Nafikiri ni kile ambacho walikiona kwenye mchezo ambao Young Africans walicheza kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Maoni yako ni yapi kwa Yanga hii kwa ambavyo tunaitazama kwa sasa hivi na vitu vingi ambavyo wameendelea kuweza kuvifanya ikiwemo kusajili, lakini pia kuweza kuleta makocha ambao wanaahidi kuweza kuleta maendeleo klabuni Young Africans? Iandike maoni yako alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa weza kuniandikia. Ripoti hizi zote na taarifa zetu mbalimbali zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo ukiwa tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo nikukumbushe uweze kufanya hivyo ili tuende sawa kila siku na kila wakati. Jumatatu tulivu kabisa, nikutakia wakati mwema.